Sasa hivi tumefikia mahala ndani ya vyama hivi, ukiwa hapa mimi nilikuwa nimekaa hapa kwenye mkutano leo, nafungua message, najadiliana na watu wengine, unatumiwa Blue Guard anakuja nyuma yako akuchungulie unaongea na nani.
Cha redio sikitaji kwa sababu sina uhakika, na nalisema mwenyewe atajua kwamba hiyo kwamba mimi nimepewa, lakini sio la kwangu, na kama la kwake atalithibitisha.
Wakati tunakijenga chama hiki tulikuwa hatujafikia huku.
Aliyojua katika.
Kwa namna nilivyoliona kongamano limeandaliwa kufanya tathmini ya siku 360 za Rais Samia.
Mheshimiwa, haki haki iende kwa nani?
Katika mada zilizotolewa hapa, zimetolewa mada za wito wa mambo ya utawala bora, zimetolewa mada za wito wa mambo ya kupatikana kwa katiba na tume huru.
Asiyependa haki. Mimi naitwa Halima Kasim, mwenyekiti wa chama mama Tuangoma. Mheshimiwa Mbatia.
Sasa mimi fikra zangu kama mwanakafu,
Mheshimiwa Mbatia, Profesa anasema ukweli kwamba kikiwepo kikidunda kinadunda.
madai ya katiba na madai ya tume huru ni vitu viwili tofauti. Madai ya katiba ni madai ya nchi nzima.
Mheshimiwa Mbatia, hutotuacha njia panda,
Wananchi wanahitaji katiba. Katiba ina mambo mengi ndani yake.
kwa sababu kafu kiamua kila tawi ngoma tu amua, hakuna cha mwanamke wala mwanamume.
Lakini madai ya tume huru ni madai ya uchaguzi ya wanasiasa tu. Hawa ndio wanaweza wakawa na kilio hiki cha tume huru.
Si ndio tutakwambia wanaume, ujue ni wanaume, sio wanawake wakati huo.
Sasa mimi fikra zangu, huwezi kuwa na madai ya katiba wakati una chama dhaifu.
Sasa Mheshimiwa Mbatiwa, usiwe kama marehemu Maalim Seif, tunakwenda kidongo chekundu akatupeleka kushoto.
Ukikitazama chama cha James Mbatia kwa udhaifu wake hakiwezi kudai tume hata ya mtaa.
Sisi tulikuwa tunakwenda kulia kwa mheshimiwa msajili wa vyama.
Huo ndio kweli, hata kama nitachukiwa sina tatizo katika hilo. Ukitazama chama chetu hivi sasa, chama cha wananchi CUF, mwenyekiti taifa Bekiri anatoa wito hapa, tuondoshe malumbano ya kwenye
Mheshimiwa Mbatia, uwe mkweli na ukweli uwepo na watu uwe nao, usitegemee kafu. Haki.
Asante, inatosha maoni kwa leo.
mitandao tuweze kukijenga chama. Maana yake nini? Maana yake kwamba hata utulivu ndani ya chama chetu pia haupo.
Waheshimiwa,
Sasa kama una chama dhaifu, huwezi kupata kuwa na uwezo wa kudai katiba. Tulipoidai katiba mwaka 2001 tulikuwa na chama imara, imara kweli kweli.
haki
Attempt za maandamano zilifanyika mikoa yote.
tulichopokea hatujapokea maswali.
Zanzibar, Unguja na Pemba waliandamana wakafa watu. Hapa Dar es Salaam hivyo hivyo. Nakumbuka kipindi kile kule Sumbawanga, Mwanza.
Waheshimiwa waandishi, kila chama ina hiari yake. Hatujapokea maswali, tumepokea maoni, tumeyachukua, lakini maoni tumemaliza.
Kwa hivyo hivi wito wangu kwa hivi sasa, tujenge chama imara. Hii sio CUF mnayoifahamu nyie. Lakini haya yametokea sio kwa sababu ya viongozi wafanyi kazi, lakini kwa sababu ya matokeo ya uchaguzi wa 2020 umewakatisha watu tamaa.
Nilikuwa nafasi ya mwisho ya kuendelea mwenyekiti. Kwa hiyo tulicho maoni tumepokea, na kwa Mheshimiwa Mbatia simjibii, lakini ukweli ameuonyesha hapa.
Kwa hivyo mimi nadhani Mheshimiwa James alipaswa awashauri viongozi wenzie wawe na timu za kushuka chini kwenda kufanya shughuli za kisiasa kuimarisha vyama vyetu.
Alafu mkumbuke Mbatia amealikwa kwenye kongamano hili na wilaya, yeye ana wilaya zaidi ya 300, sio mkoa, yeye ana wilaya kama kilivyo chama chako katika wilaya.
Lakini kutoa wito wa katiba, huwezi ukadai katiba na watu 240. Kongamano la Dar es Salaam hili. Huwezi kuwa yeye mwenyewe Mbatia amekuja hapa na watu hata wazidi hata 15.
Hakuangalia mwaliko huu unatoka katika ngazi gani, alichotaka athibitishe hawa wilaya Ilala waloleta mwaliko huu ni sahihi.
Watu walokuja nao wale. Nasema ni timu ya vijana. Huwezi ukapata katiba na watu wale. Hawa wanakafu mnaowaona hapa wameumia sana. Hakuna mtu ambaye hajaumia katika kukisimamisha chama hiki.
Amethibitisha kwa viongozi wenziwe kwamba ni kweli jambo lipo, leo tuko naye.
Kwa hivyo wito wa kwanza muhimu ulikuwa ni wa ujenzi wa chama.
Alafu tuko nako jana na wananchi wengine hajayatosha na kufanya mambo mengine.
Mimi majina naitwa Hamidu Bobali. Katika kipindi cha mwaka 2015 2020 nilikuwa mbunge wa jimbo la Mchinga kupitia chama cha CUF.
Tunaamini kwamba kwa sauti ya kwake yeye, kwa utu uzima kwake yeye na busara za kwake yeye,
Kubwa ni ujenzi wa chama.
ninawaambia viongozi wa vyama vya upinzani, vile wenye nia ya kweli kama NCCR Mageuzi na CUF wakae pamoja kwa muda wao ambao kwamba waone njia bora ya kuwaunganisha Watanzania katika demokrasia ya kweli.
Tusidelay na vita ya kudai katiba na vita ya kudai tume huru ya uchaguzi bila kwanza kujenga msingi wa ujenzi wa chama chetu. Kwanza ni kukijenga chama, kuwa na chama imara. Unaweza ukawa na katiba nzuri, lakini kama hauna chama imara, unaweza ukaenda kwenye uchaguzi ukagombea na ukashindwa kwa sababu huna chama imara.
Mwisho wa tamko letu CUF wilaya ya Ilala.
Kwa hiyo hoja kubwa ambayo vyama vyetu sasa hivi vinafaa kuibeba ni kwenda kwenye matawi, kwenda kwenye kata, kwenda kuhamasisha ujenzi wa chama chetu.
Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu, karibu
Nashukuru Mheshimiwa Mbatia ameshika katiba ya sasa hivi na akasema kwamba hii katiba ifuatwe.
uje tufungie shughuli zetu ili tukafunge mfungo.
Anaamini na mimi naamini katiba yetu sio mbaya kihivyo kama watu wanavyoichukulia, isipokuwa kunakosekana wakati mwingine utashi wa mtu mmoja mmoja, kwa sababu katiba ile ile ambayo leo ipo ndio ilinifanya mimi kuwa mbunge 2015 2020.
Haki iende kwa nani? Asiyependa kuelimishwa. Mheshimiwa Mwenyekiti
Kwa hiyo yako mambo ambayo yanawezekana yanakwamishwa sio kwa sababu ya katiba, yanakwamishwa kwa sababu ya utashi mmoja mmoja, utashi wa kisiasa wa mtu mmoja mmoja, na sio ubovu wa katiba.
na mgeni wetu mwalikwa wa Chama cha Demokrasia, wa Chama cha NCCR Mageuzi, waheshimiwa wajumbe wa baraza mlioko mahali hapa, waheshimiwa wenyeviti wa wilaya mbalimbali, waheshimiwa makatibu mbalimbali, waheshimiwa waandishi wa habari, waheshimiwa wanachama wetu Dar es Salaam nzima, wapenzi wa chama na wageni wote waalikwa, naomba nichukue fursa hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu ametuongoza salama kuanzia tulipoanza kongamano letu mpaka hapo tunakwenda kuhitimisha.
Inapozungumzwa watu wanaona kama katiba yetu ni kama tambara bovu kabisa linalofaa kutupwa. Hapana, ni katiba ambayo imetuvusha kwenye kipindi kigumu. Mataifa mengi yanaingia kwenye migogoro pindi rais anapoondoka, anapofariki, kama ambavyo sisi mtihani huo mwaka tuliupata. Lakini katiba hii tulionayo imetuvusha kwa amani, na dunia ilikaa kutuangalia Watanzania tunakwendaje. Hoja kubwa ambayo mimi naiunga mkono kwa 100% na Mheshimiwa Rais ameizungumza ni hoja ya tume huru ya uchaguzi.
Nawashukuru wote kwa usikivu wenu, nawashukuru wote kwa uvumilivu wenu, nawashukuru wote kwa utulivu na kuweza kusikia
Wagombea wetu kuna maeneo waliondolewa kwa kukosea jina. Hamidu Hassani mtu ameandika H, mwingine anaambiwa jina lake anaitwa Fatuma 50, 50 sio jina.
Kongamano la Ilala lilikuwa na
Ni mambo ambayo tukiyarekebisha kwenye Tume ya Taifa ya Uchaguzi, na mimi naunga mkono kauli ya Rais kwamba sheria ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi ipelekwe bungeni ikafanyiwe marekebisho, tupate tume huru ya uchaguzi. Tunapopata tume huru ya uchaguzi, hoja za kikatiba tunaweza tukazijenga, sio wakati huu. Mimi nastuka na pressure iliyopo ya kupressurize kwamba kwa wakati huu lazima tupate katiba mpya. Na mimi nafahamu historia ya watawala, historia ya viongozi. Inawezekana Watanzania kuna jambo wanalisahau. Mwalimu Nyerere alifanya mabadiliko makubwa ya katiba ya nchi hii mwaka 84, 1984. Kwa mara ya kwanza haki za binadamu zinaingizwa kwenye katiba yetu. Mwaka 85 Mwalimu Nyerere aliondoka madarakani. Rais Mwinyi alikubali mfumo wa vyama vingi mwaka 92, 93. Mwaka 95 aliondoka madarakani. Rais Kikwete aliitisha tume ya mabadiliko ya katiba mwaka 2013. 2015 alikuwa anaondoka madarakani. Historia inaonyesha ya nchi hii, viongozi na watawala wote utashi wao wa mabadiliko ya katiba unakuwa wanapokuwa mwishoni mwa kumaliza term zao. Na sio kwa Tanzania tu, ndio historia ilivyo. Watawala wengi wanaogopa mabadiliko kuja kuathiri wenyewe wakiwa ndani kwenye mabadiliko. Kwa kama rais amesema apewe muda ili labda 2025, baada ya 2025 ama 2023 ama mwaka wowote, mimi naunga mkono tumpe muda. Jambo ambalo siungi mkono kupewa muda ni swala la Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Tufanye mabadiliko ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi, tupate tume ambayo itakuwa inasimamia misingi ya haki. Swala la katiba, ninaamini kwa utashi wa Mheshimiwa Rais katiba tutapata, lakini mimi naungana na walio wengi wanaoamini kwamba katika timu yake ya mwisho ikiwa atachaguliwa tutapata katiba mpya ya Tanzania.
Mimi kwa jina naitwa Saidi Mwinyi Makame, ni muasisi na ni mwanachama wa chama cha wananchi CUF. Lazima tujenge chama, alafu masuala mengine mazito yatakuja, kwa sababu kwa kiasi fulani chama chetu hapa katikati kidogo kilitikisika. Kwa sasa hivi tunatafuta umoja mpya, kama unavyoona wanachama wameitika, lakini lengo ni kutafuta umoja. Katiba mpya kama alivyosema mama, alivyoizungumzia Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo sisi tunakumbusha, na kwa sababu mama ni msikivu, kama alivyosema kazi iendelee. Lakini amesema kwamba kwa hii sidhani labda kwa miezi mitatu, miezi mitano atengeneze uchumi. Kwa hiyo tunaamini mama bado ana nia njema tu, atalifanya hilo, kwa sababu ni mama ambaye amezaliwa katika mishipa ambayo tunaifahamu na ni mwadilifu, atalifanya hilo. Tunasema hivi, ndio maana nikasema kwamba sisi tuanze kujenga chama, alafu masuala mengine itafika. Hata kanuni ya dini inasema unapotaka kutaja aibu za mwenzio, anza kutaja aibu zako. Kwa hiyo sisi CUF ni wazuri sana katika kujikosoa sisi wenyewe, hatuoni haya kujikosoa. Kwa sasa hivi tunasema tujenge chama chetu, ni lazima tujenge chama kwenye matawi na nini, tumeyumba kwa kasi fulani, tunajenga chama chetu. Na CUF katika kujenga chama hatuchelewi. Ukitupa miezi minane tu shughuli tumemaliza. Tujenge chama chetu, mengine atafuata.